Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ndio sehemu sahihi kabisa utapata update zote nzuri toka kwetu.
Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni chaneli pekee kabisa inayokupa update za kimichezo kwa masaa 24. Unapata hapa hapa kutoka kwetu sisi.
Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia ukiendelea kuifuatilia Mangala TV, kwa maana kwamba ni chaneli yako pekee kabisa fanya update za kimichezo kwa muda mwafaka kabisa, mambo yakiwa mazuri kwelikweli, mambo yakiwa muruha kama ilivyo ada, lengo ni kukufikishia taarifa pindi tu pale zinapojiri kwa wakati sahihi kabisa.
Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Ni ndani ya dirisha kubwa la usajili, klabu zikiwa zinafanya usajili usiku na mchana. Basi pengineko ndani ya klabu ya Young African ambapo imepeleka maumivu kwenye klabu ya Simba. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe rasmi kwenda kuwatumikia wana wa Jangwani.
Basi leo ndani ya Dar Yanga African, mabingwa wa kihistoria ambao wanazidi fanya vizuri, tukikuletea update moja kubwa kabisa ya kimichezo ambayo rasmi mchezaji Mkude akisaini ndani ya klabu ya Dar Yanga African.
Nini unachokiona, nini unachokifikiria katika hili sakata la Mohamed Hussein rasmi kwenda kuvaa uzi wa wanajangwani? Basi mambo yakiwa hivyo, rasmi mchezaji huyo ni mali ya Yanga. Engineer Hersi Saidi akithibitisha kwa Mohamed Hussein rasmi kupewa bilioni 2 pamoja na ile nyumba kubwa kabisa ya kuishi pamoja na gari kubwa kabisa.
Mchezaji huyo aliyehudumu katika klabu ya Simba kwa muda mrefu, lakini rasmi sasa ni mali ya Dar Yanga African akiwa amefanyiwa vipimo na vipimo vyake kuwa vizuri.
Vitu hivyo ambavyo kule klabu ya Simba alikuwa vipati wala vioni, sasa rasmi atakwenda kuvipata ndani ya Yanga African.
Dar Yanga African wakimchukua kwa pesa nyingi kwelikweli Jonas Mkude.
Hakika huu ndio ukubwa wa timu kubwa, na hii ndio timu yenye viongozi weledi na wenye ujuzi wa hali ya juu.
Simba ikiendelea kusaka nani wamchukue kutoka Yanga, lakini wao Yanga mapema kabisa wakiwahi saini ya mchezaji huyo hatari kabisa.
Simba Sports Club ikiwa imeachana na Mohamed Hussein, rasmi mchezaji huyo anakwenda kutumikia klabu ya Yanga African.
Naweza nikasema hapa Dar Yanga African wamelamba dume kwa kumchukua moja ya mtu mashuhuri kabisa,
Jambo zuri la kufurahisha basi ni pale Mohamed Hussein anapoungana na wachezaji wa Yanga ambao alikuwa nao katika timu ya Morogoro.
chizi ana mbambamba, mchizi yuko vizuri kabisa, miguu yake ni mashine makompyuta.
Ikumbukwe Mohamed Hussein pia ni mchezaji ambaye ametokea kule Morogoro.
Kosa lililofanya klabu ya Simba basi watajiadhibu wenyewe kwa kumwacha mchezaji bora kabisa kwangu mimi kwa kikosi cha Simba Jonas Mkude, ambapo Yanga ametumia nafasi hiyo na kumnyakua rasmi.
Basi rasmi timu hiyo Yanga African ikienda kumkutanisha na wachezaji wa zamani ama ndugu zake ambao kina Kibwana Shomari. Tunaujua ubora wa Kibwana Shomari. Hiyo ni kutoka ndani.